Chunguza na kunijua, wewe wajua kuketi kwangu na kuondoka kwangu. Umelifahamu wazo langu tokea mbali, umepepeta kwenda kwangu na kulala kwangu. Umeelewa njia zangu zote, maana hamna neno ulimini mwako Bwana. Usilolijua kabisa Bwana, umenizingira nyuma na mbele. E Bwana, umenichunguza na kunijua, wewe wajua kuketi kwangu na kuondoka kwangu. Umelifahamu wazo langu tokea mbali, umepepeta kwenda kwangu na kulala kwangu. Umeelewa njia zangu zote, maana hamna neno ulimini mwako Bwana. Usilolijua kabisa Bwana, umenizingira nyuma na mbele. Maana wewe ndiwe uliyeniumba, mtima wangu uliniunga tumboni mwa mama yangu. Nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu na ya kutisha. E Mungu, unichunguze ujue moyo wangu, unijaribu uyajue mawazo yangu. Uone kama iko njia iletayo majuto ndani yangu, ukaniongoze. Maana wewe ndiwe uliyeniumba, mtima wangu uliniunga tumboni mwa mama yangu. Nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu na ya kutisha. E Mungu, unichunguze ujue moyo wangu, unijaribu uyajue mawazo yangu. Uone kama iko njia iletayo majuto ndani yangu, ukaniongoze. Ukaniwekea mkono wako, maarifa hayo ni ya ajabu, yanishinda, hayadirikiki, siwezi kuyafikia. Niende wapi nijiepushe na Roho wako Bwana? Niende wapi niukimbie uso wako? Kama ningepanda mbinguni, wewe uko pale. Mungu, fikira zako zina thamani nyingi kwangu, jinsi zilivyo kubwa. Ukaniwekea mkono wako, maarifa hayo ni ya ajabu, yanishinda, hayadirikiki, siwezi kuyafikia. Niende wapi nijiepushe na Roho wako Bwana? Niende wapi niukimbie uso wako? Kama ningepanda mbinguni, wewe uko pale. Mungu, fikira zako zina thamani nyingi kwangu, jinsi zilivyo kubwa. Maana wewe ndiwe uliyeniumba, mtima wangu uliniunga tumboni mwa mama yangu. Nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu na ya kutisha. E Mungu, unichunguze ujue moyo wangu, unijaribu uyajue mawazo yangu. Uone kama iko njia iletayo majuto ndani yangu, ukaniongoze. Maana wewe ndiwe uliyeniumba, mtima wangu uliniunga tumboni mwa mama yangu. Nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu na ya kutisha. E Mungu, unichunguze ujue moyo wangu, unijaribu uyajue mawazo yangu. Uone kama iko njia iletayo majuto ndani yangu, ukaniongoze. Maana wewe ndiwe uliyeniumba, mtima wangu uliniunga tumboni mwa mama yangu. Nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu na ya kutisha. E Mungu, unichunguze ujue moyo wangu, unijaribu uyajue mawazo yangu. Uone kama iko njia iletayo majuto ndani yangu, ukaniongoze. Maana wewe ndiwe uliyeniumba, mtima wangu uliniunga tumboni mwa mama yangu. Nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu na ya kutisha. E Mungu, unichunguze ujue moyo wangu, unijaribu uyajue mawazo yangu. Uone kama iko njia iletayo majuto ndani yangu, ukaniongoze.
Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Imani ya wazee wetu wa kale. Kwa imani twafahamu huu ulimwengu uliumbwa kwa neno lake Mungu wetu, hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri. Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Imani ya wazee wetu wa kale. Kwa imani twafahamu huu ulimwengu uliumbwa kwa neno lake Mungu wetu, hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri. Walijaribiwa kwa dhihaka, walikatwa kwa misumeno, waliuawa kwa upanga, hawakukata tamaa. Mungu alikuwa ametangulia mbele kutuwekea sisi kitu kilicho bora. Heri niwe na imani niweze urithi uzima wa milele. Heri niwe na imani niweze urithi uzima wa milele. Walijaribiwa kwa dhihaka, walikatwa kwa misumeno, waliuawa kwa upanga, hawakukata tamaa. Mungu alikuwa ametangulia mbele kutuwekea sisi kitu kilicho bora. Heri niwe na imani niweze urithi uzima wa milele. Heri niwe na imani niweze urithi uzima wa milele. Muwe na kiasi kiasi na kukesha, maana mshitaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye huzunguka zunguka akitafuta wa kumeza. Nanyi pigeni mkiwa thabiti katika imani, mkijua ya kuwa mateso yale yale yanatimizwa kwa ndugu zenu wa duniani. Muwe na kiasi kiasi na kukesha, maana mshitaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye huzunguka zunguka akitafuta wa kumeza. Nanyi pigeni mkiwa thabiti katika imani, mkijua ya kuwa mateso yale yale yanatimizwa kwa ndugu zenu wa duniani. Walijaribiwa kwa dhihaka, walikatwa kwa misumeno, waliuawa kwa upanga, hawakukata tamaa. Mungu alikuwa ametangulia mbele kutuwekea sisi kitu kilicho bora. Heri niwe na imani niweze urithi uzima wa milele. Heri niwe na imani niweze urithi uzima wa milele. Walijaribiwa kwa dhihaka, walikatwa kwa misumeno, waliuawa kwa upanga, hawakukata tamaa. Mungu alikuwa ametangulia mbele kutuwekea sisi kitu kilicho bora. Heri niwe na imani niweze urithi uzima wa milele. Heri niwe na imani niweze urithi uzima wa milele. Walijaribiwa kwa dhihaka, walikatwa kwa misumeno, waliuawa kwa upanga, hawakukata tamaa. Mungu alikuwa ametangulia mbele kutuwekea sisi kitu kilicho bora. Heri niwe na imani niweze urithi uzima wa milele. Heri niwe na imani niweze urithi uzima wa milele. Walijaribiwa kwa dhihaka, walikatwa kwa misumeno, waliuawa kwa upanga, hawakukata tamaa.
Imani niweze kurithi uzima wa milele. Jenga juu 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 ya mwamba, mwamba mkuu ulio imara, usiotikisika kamwe, japo pepo na mawimbi zivume. Kama Mungu asipojenga nyumba, wajenzi wao wanafanya kazi bure. Naye Mungu asipolinda boma, walinzi eti wao wanakesha bure. Jenga juu, jenga juu ya Kristo tu, msingi wa imani yetu. Jenga juu, jenga juu ya Kristo tu, msingi wa imani yetu. Bali wao wangojeao Bwana, wao watapata nguvu mpya, kama tai watapaa juu, kwamba kamwe hawatachoka.
Na kwa nguvu mpya watapiga mbio, hakika kamwe na hawatachoka. Tena watakwenda sana kwa miguu, na wala kamwe hawatazimia.
Jenga juu, jenga juu ya Kristo tu, msingi wa imani yetu. Jenga juu, jenga juu ya Kristo tu, msingi wa imani yetu. Jenga juu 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 ya mwamba, mwamba mkuu ulio imara, usiotikisika kamwe, japo pepo na mawimbi zivume. Kama Mungu asipojenga nyumba, wajenzi wao wanafanya kazi bure. Naye Mungu asipolinda boma, walinzi eti wao wanakesha bure. Jenga juu, jenga juu ya Kristo tu, msingi wa imani yetu. Jenga juu, jenga juu ya Kristo tu, msingi wa imani yetu. Jenga juu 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 ya mwamba, mwamba mkuu ulio imara, usiotikisika kamwe, japo pepo na mawimbi zivume. Kama Mungu asipojenga nyumba, wajenzi wao wanafanya kazi bure. Naye Mungu asipolinda boma, walinzi eti wao wanakesha bure. Jenga juu, jenga juu ya Kristo tu, msingi wa imani yetu. Jenga juu, jenga juu ya Kristo tu, msingi wa imani yetu.
Na kama Daudi wa Yese, natamani niwe karibu na Bwana. Jambo moja nami nimelitaka, nalo ndilo nitakalolitafuta.
Nikae tu nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, niutazame uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake.
Nikae tu nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, niutazame uzuri wa Bwana kutafakari hekaluni mwake.
Nikae tu nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, niutazame uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake.
Nikae tu nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, niutazame uzuri wa Bwana kutafakari hekaluni mwake.
Hilo ndilo ombi langu Bwana, uniwezeshe.
Hilo ndilo ombi letu, e Bwana, utuwezeshe. Jenga juu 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 ya mwamba, mwamba mkuu ulio imara, usiotikisika kamwe, japo pepo na mawimbi zivume. Kama Mungu asipojenga nyumba, wajenzi wao wanafanya kazi bure. Naye Mungu asipolinda boma, walinzi eti wao wanakesha bure. Jenga juu, jenga juu ya Kristo tu, msingi wa imani yetu. Jenga juu, jenga juu ya Kristo tu, msingi wa imani yetu. Jenga juu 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 ya mwamba, Kamwe, japo pepo na mawimbi zivume. Kama Mungu asipojenga nyumba, wajenzi wao wanafanya kazi bure. Naye Mungu asipolinda boma, walinzi eti wao wanakesha bure. Jenga juu, jenga juu ya Kristo tu, msingi wa imani yetu. Jenga juu, jenga juu ya Kristo tu, msingi wa imani yetu. Kila siku nashukuru kwa kidogo, si haba siku kwa siku, muhimu uzima wangu, ninatembea ni huyu Mungu, pokea sifa. Kakiota kangu haka haka kadogo, kanatosha kunihifadhi hicho ulicho nacho, wengine wanaomba, kwa nini hautaki kumshukuru Mungu? Kila siku nashukuru kwa kidogo, si haba siku kwa siku, muhimu uzima wangu, ninatembea ni huyu Mungu, pokea sifa. Kakiota kangu haka haka kadogo, kanatosha kunihifadhi hicho ulicho nacho, wengine wanaomba, kwa nini hautaki kumshukuru Mungu? Ninaomba Baba niondolee hii tabia ya kuwa mlalamishi
Kila siku
kushinda hata kuyaona machache ulonipa.
Nimekosa shukurani, ukinipa pesa,
Mbona si kama za yule,
ukinipa nyumba,
mbona sio kubwa,
umenipa chakula,
mbona sio kingi, ewe rafiki. Kila siku nashukuru kwa kidogo, si haba siku kwa siku, muhimu uzima wangu, ninatembea ni huyu Mungu, pokea sifa. Kila siku nashukuru kwa kidogo, si haba siku kwa siku, muhimu uzima wangu, ninatembea ni huyu Mungu, pokea sifa. Petro, Yohana, Yakobo na Yesu wapanda mlimani kwenda kuomba. Wanafunzi wengine wanaachwa huko Mlimani wanaomba, Eliya, Musa wanaonekana huko, wingu la utukufu likashuka huko mlimani. Wanafunzi tisa waliobaki, mama mmoja akawaendea watoe pepo kwa mtoto wake. Wanafunzi wako wameshindwa, mama kakimbia kwa Yesu kumweleza. Yesu kasema haiwezekani ila kwa maombi. Hii ni mifano miwili, kanisa dogo mlimani likiomba, kubwa limeshindwa kutoa pepo, pia haliombi. Kanisa dogo lenye maombi, hilo hushinda hakika. Kanisa kubwa lisilo na maombi ni bure, ni bure, ni bure. Hatuongelei wingi wa watu, twaongelea nguvu ya maombi, liwe dogo au kubwa, lisisahau kuomba. Kanisa dogo lenye maombi, hilo hushinda hakika. Kanisa kubwa lisilo na maombi ni bure, ni bure, ni bure. Hatuongelei wingi wa watu, twaongelea nguvu ya maombi, liwe dogo au kubwa, lisisahau kuomba. Makanisa makundi mbalimbali, tuitambue nguvu ya maombi kwa uchache au kwa wingi wetu. Na ikiwa makanisa yetu yatapuuza nguvu hii ya maombi, tusitegemee kuona makubwa yakifanyika. Mambo makubwa yatafanyika ikiwa tutazama katika maombi na kumtanguliza Mungu wetu, yani Mungu kwanza. Kanisa dogo lenye maombi, hilo hushinda hakika. Kanisa kubwa lisilo na maombi ni bure, ni bure, ni bure. Hatuongelei wingi wa watu, twaongelea nguvu ya maombi, liwe dogo au kubwa, lisisahau kuomba. Kanisa dogo lenye maombi, hilo hushinda hakika. Kanisa kubwa lisilo na maombi ni bure, ni bure, ni bure. Hatuongelei wingi wa watu, twaongelea nguvu ya maombi, liwe dogo au kubwa, lisisahau kuomba. Hatuongelei wingi wa watu, twaongelea nguvu ya maombi, liwe dogo au kubwa, lisisahau kuomba. Kuanguka umeanguka, kusimama huwezi tena. Kuzama umezama, na hakika umezikwa mwili wote ndani ya dhambi. Lakini je, umejiuliza mwili wako u hekalu la Mungu? Mbona sasa unalizamisha dhambini kwa tamaa zako mwenyewe? Kuanguka umeanguka, kusimama huwezi tena. Kuzama umezama, na hakika umezikwa mwili wote ndani ya dhambi. Lakini je, umejiuliza mwili wako u hekalu la Mungu? Mbona sasa unalizamisha dhambini kwa tamaa zako mwenyewe?
Yesu Mkombozi akuita, njoo na mwili wa dhambi, akusafishe, akuoshe, uwe mfano bora. Rudi kwa Yesu Mkombozi akuita, njoo na mwili wa dhambi, akusafishe, akuoshe, uwe mfano bora. Usihofu ewe mpendwa, lango la rehema li wazi. Tazama msalaba, joka limeinuliwa, mbona waponyoka na dhambi? Lakini je, umetafakari? Mti ukikatwa huweza nawiri. Fanya hima, usife moyo mdhambi, kwani Yesu akuhitaji. Usihofu ewe mpendwa, lango la rehema li wazi. Tazama msalaba, joka limeinuliwa, mbona waponyoka na dhambi? Lakini je, umetafakari? Mti ukikatwa huweza nawiri. Fanya hima, usife moyo mdhambi, kwani Yesu akuhitaji. Rudi kwa Yesu Mkombozi akuita, njoo na mwili wa dhambi, akusafishe, akuoshe, uwe mfano bora. Rudi kwa Yesu Mkombozi akuita, njoo na mwili wa dhambi, akusafishe, akuoshe, uwe mfano bora. Rudi kwa Yesu Mkombozi akuita, njoo na mwili wa dhambi, akusafishe, akuoshe, uwe mfano bora. Rudi kwa Yesu Mkombozi akuita, njoo na mwili wa dhambi, akusafishe, akuoshe, uwe mfano bora. Rudi kwa Yesu Mkombozi akuita, njoo na mwili wa dhambi, akusafishe, akuoshe, uwe mfano bora. Rudi kwa Yesu Mkombozi akuita, njoo na mwili wa dhambi, akusafishe, akuoshe, uwe mfano bora. Alikuwa amezimia kuchoka, lakini hakupuuza fursa ya kusema na mwanamke mmoja, ingawa alikuwa mgeni, mgeni toka Israeli, na aliishi katika dhambi ya wazi, dhambi ya wazi. Hakungoja makutano yakusanyike mara nyingi, alianza masomo yake na wachache tu walokusanyika, lakini moja baada ya mwingine wapita njia walitulia kusikiliza kwa mshangao na hofu maneno ya mwalimu. Lau roho mmoja tu, lau roho mmoja tu, lau roho mmoja arejee kwenye kundi lako. Lau roho mmoja tu, lau roho mmoja tu, lau roho mmoja arejee kwenye kundi lako. Bwana anatamani neno lake la neema Lilete kwa kila nafsi kwa kiwango kikubwa, hili lazima litimizwe na kazi ya kibinafsi. Ilikuwa mbinu ya Kristo, tuifuate. Bwana utujaze uwezo wa kutafuta lau roho mmoja. Hupaswi kuhisi kwamba huwezi kusema kwa bidii sawa na wasikilizaji wachache kama kwa kundi kubwa. Unaweza kuwa na moja tu wa kusikia ujumbe. Sijivunie uwezo wako, bali timiza ahadi.
Lionekana kuwa jambo dogo hata kwa wanafunzi wake, kwa Mwokozi kutumia wakati wake juu ya mwanamke Msamaria.
Lakini alijadiliana naye kwa bidii na kwa ufasaha zaidi kuliko wafalme washauri au
makuhani wakuu. Masomo aliyompa mwanamke huyo yamerudiwa hadi kwenye mipaka ya mbali zaidi ya dunia. Mungu twaomba tupate angalau roho moja, lau roho moja tu, lau roho moja tu, lau roho moja arejee kwenye kundi lako, lau roho moja tu, lau roho moja tu, lau roho moja arejee kwenye kundi lako, lau roho moja tu, lau roho moja tu, lau roho moja arejee kwenye kundi lako. Masomo aliyompa mwanamke huyo yamerudiwa hadi kwenye mipaka ya mbali zaidi ya dunia. Mungu twaomba tupate angalau roho moja. Sisi kina nani ukatukumbuka, ewe Yehova Shalom, Mungu wa amani. Hata ndani ya mioyo yetu twapigana vita kubwa, ewe Yehova Shalom, tupe amani. Sisi kina nani ukatukumbuka, ewe Yehova Shalom, Mungu wa amani. Hata ndani ya mioyo yetu twapigana vita kubwa, ewe Yehova Shalom, tupe amani. Twakutana, twasalimiana, lakini hutambui yale ninayopitia. Ni Mungu tu ajua aibu yangu, najipa moyo hata wakati giza li mbele yangu. Usife moyo pia ndugu, Mungu yu karibu. Siku moja hayo yote yatakoma. Twakutana, twasalimiana, lakini hutambui yale ninayopitia. Ni Mungu tu ajua aibu yangu, najipa moyo hata wakati giza li mbele yangu. Usife moyo pia ndugu, Mungu yu karibu. Siku moja hayo yote yatakoma.
Machozi yanitiririka nikiwa peke yangu, shida zangu zi nyingi sana, hakuna wezaye nielewa. Ewe Mungu sogea kwangu, naomba usinipite. Hivi ndivyo twajiuliza kila wakati, machozi yanitiririka nikiwa peke yangu, shida zangu zi nyingi sana, hakuna wezaye nielewa. Ewe Mungu sogea kwangu, naomba usinipite. Twakutana, twasalimiana, lakini hutambui yale ninayopitia. Ni Mungu tu ajua aibu yangu, najipa moyo hata wakati giza li mbele yangu. Usife moyo pia ndugu, Mungu yu karibu. Siku moja hayo yote yatakoma. Twakutana, twasalimiana, lakini hutambui yale ninayopitia. Ni Mungu tu ajua aibu yangu, najipa moyo hata wakati giza li mbele yangu. Usife moyo pia ndugu, Mungu yu karibu. Siku moja hayo yote yatakoma. Twakutana, twasalimiana, lakini hutambui yale ninayopitia. Ni Mungu tu ajua aibu yangu, najipa moyo hata wakati giza li mbele yangu. Usife moyo pia ndugu, Mungu yu karibu. Siku moja hayo yote yatakoma. Nishike mkono Bwana wangu, kila pande nimezingirwa, oh, nimezingirwa na maovu, kila kukicha matukio, ubakaji, unyanyasaji vyazidi kila pande, dawa za kulevya zaua wengi, nguvu ya taifa yapungua. Pazeni sauti, tumrudie Mungu, muda ndio sasa, kemeeni maovu. Pazeni sauti, tumrudie Mungu, muda ndio sasa, kemeeni maovu. Wamekosekana watu kusema, waitaje dhambi kwa jina, kama mitume wa zamani walivyosimama na kusema. Usiposema mawe yatasema, nayo yatapaza sauti. Simama sasa, okoa taifa, Bwana Mungu yuaja. Wamekosekana watu kusema, waitaje dhambi kwa jina, kama mitume wa zamani walivyosimama na kusema. Usiposema mawe yatasema, nayo yatapaza sauti. Simama sasa, okoa taifa, Bwana Mungu yuaja. Dunia tunayoishi ndugu, haitakuacha salama. Oh, inavuruga, yaumiza usalama wa mwanadamu. Uko mikononi mwa Mungu na sio wanadamu. Dunia haina jema mpendwa, mtawala wake ni Shetani. Kimbieni sasa.
Kwa jina, kama mitume wa zamani walivyosimama na kusema, usiposema mawe yatasema, nayo yatapaza sauti. Simama sasa, okoa taifa, Bwana Mungu yuaja. Wamekosekana watu kusema, waitaje dhambi kwa jina, kama mitume wa zamani walivyosimama na kusema, usiposema mawe yatasema, nayo yatapaza sauti. Simama sasa, okoa taifa, Bwana Mungu yuaja. Nilipokuwa nikinena katika kuomba, mtu yule Gabrieli niliyemwona katika njozi hapo kwanza, akirushwa upesi, alinigusa wakati wa dhabihu jioni, asema, Danieli, nimetokea sasa ili nikupe akili upate fahamu. Nilipokuwa nikinena katika kuomba, mtu yule Gabrieli niliyemwona katika njozi hapo kwanza, akirushwa upesi, alinigusa wakati wa dhabihu jioni, asema, Danieli, nimetokea sasa ili nikupe akili upate fahamu. Subiri, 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 malaika ameshatumwa kwa ajili yako. Subiri, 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 simama, simama kwenye ahadi zake. Siku zako 21 metimia, wokovu wako umefika mlangoni. Subiri, subiri, Mikaeli kesha sikia maombi yako. Subiri, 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 malaika ameshatumwa kwa ajili yako. Subiri, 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 simama, simama kwenye ahadi zake. Siku zako 21 metimia, wokovu wako umefika mlangoni. Subiri, subiri, Mikaeli kesha sikia maombi yako. Inuka, pangusa machozi yako, usikate tamaa, subiri kidogo, ametamka mema maishani mwako, yuko pale akungoja. Subiri, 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 subiri. Subiri, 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 malaika ameshatumwa kwa ajili yako. Subiri, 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 simama, simama kwenye ahadi zake. Siku zako 21 metimia, wokovu wako umefika mlangoni. Subiri, subiri, Mikaeli kesha sikia maombi yako. Subiri, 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 malaika ameshatumwa kwa ajili yako. Subiri, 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 simama, simama kwenye ahadi zake. Siku zako 21 metimia, wokovu wako umefika mlangoni. Subiri, subiri, Mikaeli kesha sikia maombi yako. Subiri, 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 malaika ameshatumwa kwa ajili yako. Subiri, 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 simama, simama kwenye ahadi zake. Siku zako 21 metimia, wokovu wako umefika mlangoni. Subiri, subiri, Mikaeli Sikia maombi yako. Subiri, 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 malaika ameshatumwa kwa ajili yako. Subiri, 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 simama, simama kwenye ahadi zake. Siku zako 21 metimia, wokovu wako umefika mlangoni. Subiri, subiri, Mikaeli kesha sikia maombi yako.
Je, yawezekana tuishi hata sekunde moja tu bila uwezo wake Bwana? Haiwezekani kamwe. Mikono yake juu yetu, adui asituangamize. Ni mwaminifu Yesu, ahadi zake za kweli, ni mwaminifu yeye.
Ni mwaminifu Mungu wetu, ni rafiki wa karibu, akisema neno lazima litimike.
Yeye ni mwaminifu, rafiki yangu Yesu,
Ahadi za kweli hautaona kamwe mwenzangu mwenye haki akiteseka, wala watoto wake wakiomba msaada.
kamwe hautaona, wewe hautaona akiteseka.
Acheni Mungu aitwe Mungu.
Yeye ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho wa vyote. Hakuna linalomshinda kamwe. Mungu wa miungu,
Huwezi chunguza fikira zake, huwezi chunguza mawazo yake, huwezi chunguza nguvu zake. Ni Mungu muweza yote, Ni mwaminifu Mungu wetu,
ni mwaminifu.
Yesu ni mwaminifu, rafiki yangu Yesu, akisema neno
ni rafiki wa karibu, akisema neno lazima litimike. Ahadi za kweli hautaona kamwe mwenzangu mwenye haki akiteseka, wala watoto wake wakiomba msaada.
kamwe hautaona, wewe hautaona akiteseka.
Acheni Mungu aitwe Mungu.
Jamani, tungekuwa tunagharamia hewa na hali ya maisha, je, tungeishi hata siku moja tu? Mungu wangu ni mwaminifu, acheni aitwe Mungu milele hata milele. Anipenda mimi mwenye dhambi, upendo huo haupimiki.
Ni mwaminifu, Yesu ni mwaminifu, rafiki yangu Yesu, akisema neno, akisema neno, kamwe hautaona, kamwe hautaona akiteseka.
Ni mwaminifu Mungu wetu, ni rafiki wa karibu, akisema neno lazima litimike. Ahadi za kweli hautaona kamwe mwenzangu mwenye haki akiteseka, wala watoto wake wakiomba msaada.
Oh, acheni
Acheni Mungu aitwe Mungu.
Najivunia kuwa mwana wake Mungu, mimi ni mtoto wa kifalme. Katika nyumba ya baba yangu mna makao mengi, mwakaribishwa.
Unachopaswa kufanya wewe ni kutubu dhambi zako. Yeye ni mwaminifu, yu tayari kukupokea wakati wote. Ni mwaminifu.
Ni mwaminifu Mungu wetu, ni rafiki wa karibu, akisema neno lazima litimike.
ni mwaminifu, rafiki yangu Yesu, akisema neno kamwe hautaona
Ahadi za kweli hautaona kamwe mwenzangu mwenye haki akiteseka, wala watoto wake wakiomba msaada.
mwenye haki yeye akiteseka.
Acheni Mungu aitwe Mungu.
Ikiwa watu wangu waloitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuacha njia zao mbaya,
Basi mimi nitawasikiza, kuwasamehe dhambi zao na kuiponya nchi yao. Mungu wangu ni mwaminifu, yeye ni mwaminifu.
Ni mwaminifu Mungu wetu, ni rafiki wa karibu, akisema neno lazima litimike.
Yesu wangu ni mwaminifu, rafiki wa karibu, akisema neno
Ahadi za kweli Akiteseka, wala watoto wake wakiomboleza.
Acheni Mungu
Acheni Mungu aitwe Mungu.
Ni nani?
Nani kama Yesu? Kashinda mauti, sifa utukufu kwake.
Wanadamu,
Wanadamu, ndege, wanyama, wadudu, wote wakusifu Yesu.
Ni nani?
Nani kama Yesu? Kashinda mauti, sifa utukufu kwake.
Wanadamu,
Wanadamu, ndege, wanyama, wadudu, wote wakusifu Yesu.
Ni nani?
Nani kama Yesu? Kashinda mauti, sifa utukufu kwake.
Wanadamu,
Wanadamu, ndege, wanyama, wadudu, wote wakusifu Yesu.
Ni nani?
Nani kama Yesu? Kashinda mauti, sifa utukufu kwake.
Wanadamu,
Wanadamu, ndege, wanyama, wadudu, wote wakusifu Yesu. Nimegundua Bwana, ninakuhitaji, sina wa kutegemea kamwe ila wewe tu. Sina mbinguni wala duniani mfariji, ila ni wewe tu Bwana, nakuamini. Nimegundua Bwana, ninakuhitaji, sina wa kutegemea kamwe ila wewe tu. Sina mbinguni wala duniani mfariji, ila ni wewe tu Bwana, nakuamini. Ukiniongoza wewe nitakwenda salama, siwezi tembea peke yangu, pana dhoruba. Tuliza bahari Bwana, najua waweza. Kila siku saa nakuhitaji, ukiniongoza wewe nitakwenda salama. Siwezi tembea peke yangu, pana dhoruba. Tuliza bahari Bwana, najua waweza. Kila siku saa nakuhitaji. Mungu Baba nakuhitaji, Mungu Mwana nakuhitaji, Roho Mtakatifu niongoze, malaika na wahitaji, mbele na nyuma wanizingire. Mungu nakuhitaji. Mungu Baba nakuhitaji, Mungu Mwana nakuhitaji, Roho Mbele na nyuma wanizingire, Mungu nakuhitaji. Njia zangu Bwana, japo ni finyu, kwa nguvu zako mie nitasafiri tu. Neno moja tu toka kwako nitakuwa sawa. Nena rohoni kwa upole, imani kama ya Ibrahimu naitamani, niongeze na ile ya Danieli, nitakuwa sawa. Nisikize niombapo, Rabi Maulana, neema yako nijazie, sitalalama. Imani kama ya Ibrahimu naitamani, niongeze na ile ya Danieli, nitakuwa sawa. Nisikize niombapo, Rabi Maulana, neema yako nijazie, sitalalama, sitalalama. Mungu Baba nakuhitaji, Mungu Mwana nakuhitaji, Roho Mtakatifu niongoze, malaika na wahitaji, mbele na nyuma wanizingire, Mungu nakuhitaji. Mungu Baba nakuhitaji, Mungu Mwana nakuhitaji, Roho Mtakatifu niongoze, malaika na wahitaji, mbele na nyuma wanizingire, Mungu nakuhitaji. Mungu Baba nakuhitaji, Mungu Mwana nakuhitaji, Roho Mtakatifu niongoze, malaika na wahitaji, mbele na nyuma wanizingire, Mungu nakuhitaji. Nimesafiri toka Ukireni kuhudhuria Pasaka Yerusalemi, nakutana na umati, hasira yao ilikuwa kali, kwa mshangao nasogea, mtu amebeba msalaba, aliye na ishara iliyosoma Yesu wa Nazareti, mfalme wa Wayahudi. Nimesafiri toka Ukireni kuhudhuria Pasaka Yerusalemi, nakutana na umati, hasira yao ilikuwa kali, kwa mshangao nasogea, mtu amebeba msalaba, aliye na ishara iliyosoma Wa Nazareti, mfalme wa Wayahudi, amevishwa taji ya miiba, amelemewa na msalaba, anajishusha chini ya boriti na kuanguka mbele yangu. Amevishwa taji ya miiba, amelemewa na msalaba, anajishusha chini ya boriti na kuanguka mbele yangu. Wanajeshi wa Kirumi wananikamata na kunitwika msalaba wa Yesu, wengi wanakejeli, baadhi wanampiga, baadhi wapiga kelele, baadhi wamtemea mate, na pale nilikuwepo. Wanajeshi wa Kirumi wananikamata na kunitwika msalaba wa Yesu, wengi wanakejeli, baadhi wanampiga, baadhi wapiga kelele, baadhi wamtemea mate, na pale nilikuwepo. Najitahidi juu ya kilima, namtazama aliye kando yangu, uso wake mtulivu, sioni hasira wala huzuni, anitazama kwa shukrani, huruma na upendo. Najiuliza kama hakika huyu mtu Yesu alikuwa na hatia. Najitahidi juu ya kilima, namtazama aliye kando yangu, uso wake mtulivu, sioni hasira wala huzuni, anitazama kwa shukrani, huruma na upendo. Najiuliza kama hakika huyu mtu Yesu alikuwa na hatia. Tunapofika Goligotha, majeshi waniamuru niutue msalaba, kisha niondoke. Tunapofika Goligotha, majeshi waniamuru niutue msalaba, kisha niondoke. Nautua msalaba, natazama kwa umbali, misumari ile mibaya, mwili mdhoofu wa Yesu waning'inia msalabani, damu yatiririka, matokeo yote Kalvari niliyashuhudia. Nautua msalaba, natazama kwa umbali, misumari ile mibaya, mwili mdhoofu wa Yesu waning'inia msalabani, damu yatiririka, matokeo yote Kalvari niliyashuhudia. Niliubeba msalaba wa Yesu na hakuna chochote zaidi. Jina langu halijasikiwa tena, wala sikuheshimiwa na historia. Wakati kazi zetu zimeisha na Jua la mashariki lachomoza, utaomba kwa unyenyekevu. Bwana, rekodi yangu iseme, huyu ndiye alibeba msalaba wa Yesu. Niliubeba msalaba wa Yesu na hakuna chochote zaidi. Jina langu halijasikiwa tena, wala sikuheshimiwa na historia. Wakati kazi zetu zimeisha na jua la mashariki lachomoza, utaomba kwa unyenyekevu. Bwana, rekodi yangu iseme, huyu ndiye alibeba msalaba wa Yesu. Niliubeba msalaba wa Yesu na hakuna chochote zaidi. Jina langu halijasikiwa tena, wala sikuheshimiwa na historia. Wakati kazi zetu zimeisha na jua la mashariki lachomoza, utaomba kwa unyenyekevu. Bwana, rekodi yangu iseme, huyu ndiye alibeba msalaba wa Yesu. Teknolojia imefika mbali, mawasiliano yazidi boreshwa, mitandao mingi ya kijamii husambaza taarifa kwa haraka. Nimevutiwa sana na hizi kamera nyingi zilizofungwa kwenye miji mikubwa, lengo lake likiwa kuchunguza usalama wa maeneo mbalimbali. Kamera za mbinguni zimewekwa kila mahali, zinatuchunguza kila tendo, hata mawazo. Macho ya Mungu yanatuona yote tutendayo, na siku ya mwisho siri zote zitaletwa wazi, na siku ya mwisho siri zote zitaletwa wazi. Kwenye giza nene watu tunapenda kufanya maovu tusionekane, lakini wapendwa, tutaenda wapi ili uso wa Bwana usituone? Na giza kamwe haliwezi kutuficha, nuru yake Bwana inatuzunguka. Hata kama tukijifanya wema mbele za watu, Mungu ajua yote ya siri. Kamera za mbinguni zimewekwa kila mahali, zinatuchunguza kila tendo, hata Wa Mungu ni kamera za mbinguni, wanaandika kila tendo. Kamera za mbinguni, kamera zimewekwa kila mahali, zinatuchunguza kila tendo, hata mawazo. Macho ya Mungu yanatuona yote tutendayo, na siku ya mwisho siri zote zitaletwa wazi, na siku ya mwisho siri zote zitaletwa wazi. Kamera za mbinguni, kamera zimewekwa kila mahali, zinatuchunguza kila tendo, hata mawazo. Macho ya Mungu yanatuona yote tutendayo, na siku ya mwisho siri zote zitaletwa wazi, na siku ya mwisho siri zote